Punguza, weka akiba maneno.
Mimi sina muda wa kuweka akiba ya maneno.
Weka akiba Likomile.
Yaani ninasema hivi.
Sio tunatembea hivi, tunaenda uwanjani kule.
Yaani mimi ndio naingia uwanjani sasa hizi.
Unaingia uwanjani?
Nasema kawaida ya hao wanaojiita askari magereza ni kusimamia wafungwa, sio kuisimamia Yanga. Sawa?
Ngoja tusome kwa hapa kidogo.
Ni kusimamia wafungwa, sio kuisimamia Yanga. Yanga, wasimamizi wa Yanga ni TFF. Na ndio maana wameweka marefari pale.
Wanatamba ujue prison.
Wanatambia wapi?
Wanafanya mazoezi ya kutosha.
Kwata labda. Labda kwata au paredi, sio mpira.
Sio mpira. Kwa hata sio mpira.
Sio mpira.
Ngoja tuweke vizuri hivi.
Naam.
Leo unasemaje mechi leo?
Nasema hivi, afande Mjelajela anasimamia nani? Anasimamia mfungwa, sio Yanga. Wenye kazi ya kusimamia soka ni TFF. Hapo hapo uwanjani leo. Anakula zile 5.
Huyu kabisa.
Hamsa. Mnara unasimamishwa hapo.
Jana uniambia kuna group.
Tunasema hivi, leo grupu la 5G. Admini Simba na kashamteua Prison kuingia kwenye grupu la 5G.
Kwa mnataka muwali.
Tuna allergy na watu wanaofunga buti. Niambie mtu gani
Mna nao. Mashujaa mbona mmewafunga jioni sana?
Shujaa ni kama demu wa baa tu. Huwezi ukamchukua kwenye grocery mpaka afunge grocery.
Kwa hiyo leo mambo yanakuwaje leo?
Yani nataka nikwambie kitu kimoja. Dodoma Jiji, sawa. Huyo mashujaa uliomsema, yani ukimtaka mashujaa alikuwa kama mwanamke wa baa, huwezi ukaenda saa 2 ukamchukua. Msubiri mpaka baa ifungwe, atakuwa zeni unamchukua.
Ndo mchukue.
Naam.
Bana, ubingwa msimu huu unaonaje kwa hizi nani?
Hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unafahamu kabisa kwamba ubingwa. Wewe ufahamu?
Mimi sifahamu. Unanipa kesi? Likomile unanipa kesi mimi.
Azam ndo mpe hiyo kesi, amemshika Chuchu mai wetu.
Kafanyaje?
Yaani mpe kesi hiyo nani? Azam amemshika Chuchu mai wetu.
Azam. Mlikuwa mnamtaka?
Sio mai wetu, sio tunamtaka. Mtu ukisema mai wako unamtaka.
Sijajua.
Azam kamshika Chuchu mai wetu. Ukiambiwa mai wetu sio kama anamtaka.
Na wewe nani sasa?
Wewe ufahamu?
Mimi sifahamu.
Yule wapo anayemilikiwa na Mmasai kule. Anayemilikiwa na Mmasai Mo.
Mbona kwa Masawe? Mwite bilionea bwana.
Mimi simsemi huyo, wewe ndio unamsema huyo. Kwani Msukuma au Masai ukimwambia Mo anajua nani?
Mimi sijui. Mosi.
Msukuma au Masai ukimwambia Mo anajua nani?
Anajua nani?
Ha?
Ni ng'ombe.
Wewe ndio umemsema hivyo.
Nani?
Wewe yani na mimi sijui, ila mimi najua Msukuma na Masai ukimwambia Mo anajua.
Mimi sijui. Kwa hiyo wanajajia leo wafanyaje leo?
Wanaomilikiwa na ng'ombe
Wanajajia leo wafanyaje leo?
wepi? Wanaojaja?
Wanajajia.
Unajua hakuna sherehe inayokosa mashuhuda ndugu yangu. Kuna wengine wanakuaga wapewe hata kadi.
Haya.
Kuna wengine wanakuaga wapewe hata kadi, wanakujaga tu.
Wanakujaga tu.
Kuna wageni waalikwa.
Leo wametamba sana Likomile, wanasema sasa leo shughuli yenu baada ya kufungwa na wale Yefu, leo kitumbua kinaingia mchanga.
Tulipoishia kwa prison.
Mlishia prison.
Tulipoishia kwa prison.
Nyinyi mlishia ngapi?
Wewe unakumbuka kama mtangazaji, nikumbushe mimi kumbukumbu. Nenda kwenye mafaili yako.
Wewe mwenye shughuli.
Tulipoishia kwa prison, maana ndo tulifungia ligi. Alikaa kama reli za yani kama reli za bandarini zilizobeba mzigo. Huku na huku Yanga wakapita kati. Yaani tulifanyia sherehe ya ubingwa kwake ndugu yangu. Sasa kama umejisaulisha sawa.
Sawa bwana. Kwa hiyo baada hapa mna mechi nyingine. So far mnavyoona kwa mwendelezo wenu kwenye mechi ambazo mnacheza, mnaona mna nafasi kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa ambayo inaendelea.
Belouizdad lazima tumuheshimu, lakini target, nia na hali iliyopo kwa wanayanga ni kukomaa na Belouizdad, kwa sababu ni kama vile unajua kabisa tiketi yangu ya karatasi mvua inanyesha nimempa mtu fulani. Sasa lazima tukomae naye. Ile tiketi haiwezi kuloa ise.
Hivi Likomile, ikitokea labda wiki lijalo TFF wakasema mtani mcheze naye, waahirishe kutoka mwezi wa 4.
Wewe unasema wiki ijayo? Leo waseme Prison watoke uwanjani aje mnyama. Leo hii waseme Prison watoke kwenye hilo karai aje mnyama.
Mnawadharau nyie, mnawadharau Likomile wale.
Sio dharau, ndio kweli.
Unajua wale wana ni moja ya klabu bora barani Afrika, nafasi ya 7 ile.
Klabu bora Afrika, lakini kwa Tanzania sio bora. Huko Afrika unakosema uko sawa, lakini Tanzania kwa kumbukumbu yake ya mwisho kabisa ule mnara wa 5G unafikia hadi mini nani?
Ile kwa Tanzania sio bora. Sasa lakini nyie si mshakufunga Likomile bana.
Lini? Kwa mara ya mwisho, ngoja tuzungumzie wewe na mimi sasa hapa.
Miaka hiyo.
Kwa mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana, niambie mtangazaji, nani alikufa?
Zile 5.
Akumbe unazijua
Mara mwisho. Zile 5. Alikufa nani?
Mnyama eh?
Mnyama.
Basi mpaka sasa acha nitambe.
Natembea kama nimetiwa hamira vile yani. Acha nitambe.
Kwa hiyo zile za nyuma tuachane nazo kabisa.
Nani? Mahangaiko.
Simshafungwa na nyie.
Ile ni mahangaiko.
Nyinyi mpaka mwawekee mabango basi ile.
Nitajie, ngoja, nitajie mchezaji yoyote aliyekuwa mpaka sasa hivi kwenye listi ya Yanga na ya Simba kwenye zile tano aliyokuwepo.
Tano zipi za juzi? Ah, za kipindi kile.
Wastaafu wote, wote wastaafu.
Wastaafu.
Au kama hawapo wapo Kunguni FC huko wanazugazuga tu saizi ili maisha mengine yaende. Lakini leo hii first 11 ile nakwambia ipo mpaka sasa hivi. Au nikutajie first 11 ya 5?
Kuna mambo sana.
Sio mambo, ni kawaida.
Basi mwapumzisheni, sio mpaka mabango jamani.
Mimi nasema huku ikiwezekana, mjomba, sikiliza.
Kwa sababu kumbuka mna mechi nyingine.
Prison ni msimamiaji wa wafungwa tu, sio kuisimamia Yanga. Kwenye soka kuna TFF ndio anaisimamia. Haki lillahi ikitendeka hapo, ule mnara aliosema Simba tulimpa kabidhi Simba kuwa admin wa 5G, leo anaingia kwenye group prison.
Vizuri kabisa.
Yaani vizuri kabisa.
Mechi kiisha shughuli kwa pevu, msitukimbie sasa.
Haina shughuli pevu, tulipomalizia ndio tunapoanzia. Kwani tulikomalizia kwa nani? Si kwa prison. Ndio tulimalizia mwaka jana, ndio tunapoanzia.
Kwa nafasi ya kwanza kwenye ligi tuachane nayo.
Nafasi ya kwanza. Tutamwachia, yani kuna shemeji yao. Shemeji yao yule alomshika chuchu huko Mwanza, tunaweza tukaambia kaa kwenye hiyo nafasi. Unajua Azam mimi nimemkabidhi shemeji yake, yeye kamshika chuchu. Azam hana adabu.
Ana adabu.
Hana adabu, mai wangu kamshika chuchu, niambia shemeji yako.
Goli moja moja. Moja mechi tough sana hiyo.
Haina shida. Tuambie tu wajela jela waendelee kusimamia wafungwa, sio mambo ya soka, watu waachie Yanga.
Waache Yanga. Kwa leo unafunga ngapi leo?
Leo nimekuambia kabisa mnara ule mnara wa 5G ambao admin ni Simba.
Kwa watakuwa wanacheza au watakuwa wamesimama?
Alafu nani?
Mama goli 5.
Muulize taarifa hiyo. Simba alikuwa anacheza, alikuwa amesimama.
Alikuwa anacheza, aliingia kwenye mfumo wenu.
Sasa kwenye mfumo wetu tunamwachaje wakati alishaingia toka zamani? Tulipomalizia ndo tunapoanzia.
Prison mjawahi kufunga goli 5 lakini.
Nani?
Prison.
Prison. Kwani Simba aliwahi kufungwa lini?
Nani msimu huu ligi msimu huu lakini mechi ya nyuma.
Msimu wa ligi gani? Kama ni msimu huu ndo tumempa uadimini.
Nataka baya wewe lipokea.
Ndo tumempa uadimini Simba kwenye ule usajili wa 5G. Sasa Simba kamteua Prison kwamba anataka kuingia kwenye grupu la 5G. Simba ndio admini. Sasa yeye nenda kamuulize Simba.
Nani unamhofia pale Prison pale?
Nani? Hakuna wa kumhofia, wote viwete wale. Prison, wote viwete. Prison.
Mapande wale
Tunamhofia nani? Afande kwenye kwata, sio kwenye uwanja.
Si mkadonolewa shughuli kwa pepa.
Sio kuku wale wafunga buti.
Wafunga buti. Bana Aziz Ki amerudi bana. Top scorer.
Sisi bila Aziz Ki Yanga inakwenda.
Mnashinda.
Bila Aziz Ki Yanga inakwenda.
Simba bila nani?
Aziz Ki hatukuwepo, wanaenda kumwomba mchezaji.
Simba bila nani haiwezi kwenda. Wapi?
Yaani klabu ushae kuona klabu inaandamana kwenda kumwomba mchezaji, tunakuomba bwana tusamee. Sisi hatuna huo mfumo.
Muomba nani? Muomba nani bana?
Sisi hatuna huo mfumo.
Nani wamuomba?
Wanajua wao.
Sawa. Safari njema.
Wanajua wao. Asante, nashukuru sana. Sio safari njema. Naingia kuangalia mnara unavyojengwa huko ndani.
Sawa bana.
Asante, nashukuru.
Baadaye.